Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limesimamisha ujenzi unaodaiwa kuwa ni kanisa baada ya kubainika eneo linalotekelezwa mchakato huo ni sehemu ya wazi iliyohifadhiwa. Akizungumza na waandishi wa habari kiwanjani hapo leo Jumanne Novemba 22, 2022, meneja wa NEMC Kanda ya Mashariki Kaskazini Arnold Mapinduzi amesema ramani inaonyesha kiwanja hicho kipo katika eneo la makazi, lakini ujenzi unaoendelea unaonyesha kuwa ni shughuli ya biashara.
Tumekuja site kuona kilichoko. Tumefika site tumekuta kwamba kuna ujenzi wa jengo kubwa, na bahati nzuri na wewe mwenyewe umekuja. Sasa kuna taratibu za mipango ya matumizi ya ardhi, ambapo mipango ya matumizi ya ardhi inasimamiwa na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini vile vile baada ya matumizi yao ya ardhi kuna taratibu za uendelezaji wa pale sasa eneo lenyewe ujenzi wake ambazo wewe umeshaanza. Na hizi taratibu huwa unatakiwa vile vile uzizingatie. Umesema kwamba hapa ni eneo la makazi na watu hapo wameshuhudia, wamesema kwamba ni eneo la makazi na mpaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko hapa, ni eneo la makazi. Ila wewe una kusudio la kubadilisha kuwa eneo la biashara kwa biashara yako unataka kujenga, ujenzi wako unataka kujenga. Kuna taratibu za kubadilisha matumizi ya ardhi kama yalikuwa sahihi kama yanahitaji kubadilishwa zaidi kuwa na kitu kingine. Bahati mbaya inaonekana vile vile na hizo bado hujazikamilisha. Lakini pia ujenzi kuendana na aina ya ujenzi ambapo ujenzi huu unafikia hivyo vigezo, kuna ujenzi ambao unagusa mamlaka nyingine ikiwa ni pamoja na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Kwa ujenzi huu inaonekana kwamba umefikia hapo. Hapa kwa ujenzi huu ulitakiwa upate cheti cha mazingira, ufanye tathmini ya athari kwa mazingira, upate cheti cha godown lako unalolijenga, kwa sababu umesema ni godown unajenga, halafu unaendelea na ujenzi wako baada ya kupata hiyo. Sasa hiyo nayo hujapata na matumizi pia hujabadilisha. Sasa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira linakuelekeza kwamba kuanzia dakika hii simamisha ujenzi wote au ujenzi wowote kwenye eneo hili. Alafu baada ya hapo ufike baraza na dokumenti zako zote kwa ajili ya maelekezo zaidi, ikiwa ni pamoja na utaratibu wa kufanya tathmini za athari kwa mazingira.
Heshimu mamlaka, sio? Naitwa Bwana Mpanda na Vitus Mpanda. Kwa hiyo tumesikia kutoka nani na tunafuata. Hii ni mamlaka, tunafuata mamlaka na naamini tutaenda vizuri, tutafuata process na hatimaye tutafanya kama inavyotakiwa. Sawa sawa. Huwa siamini kwenye kushindwa na Mungu wangu hajawahi kuniangusha. Kwa hiyo tutafuata mamlaka kama Bwana anavyosema, tutabadilisha inavyotakiwa vyote. Then mwisho wa siku hata majirani ambao saizi wanahisi kama kuna kitu kibaya, tuta shake hands, tutakaa chini, tutakunywa Coca-Cola na kusema hatukuelewana tu bwana, kumbe kulikuwa na kitu kizuri kinakuja.
Mimi ninachoamini akifuata utaratibu akaruhusiwa atajenga, hatuwezi tukapingana naye, lakini amejenga nje ya utaratibu. Ndio maana tukaamua kusema kwamba kitu kinachojengwa mbona ni nje ya utaratibu, na amekuja na hati zake, hati zinaonesha ni nje ya zile ambazo zinavyotakiwa, tarehe ziko tofauti, lakini pia viongozi wapo wa serikali za mitaa na wao walikuwa wanaridhia ili swala lifanyike. Kwa hiyo hawa ni wananchi wote, tumeamua kufuatilia kwamba jamani, tunaomba haki zetu zitendeke kwa sababu wanajenga godown ndani ya makazi ya watu, tutaishi wapi? Sasa tulikuwa tunaomba serikali lifuatilie kwa kina, lifanyiwe kazi. Asante sana.
Labda kuna uharibifu gani labda wa mazingira ambao umeona wakati huu anapoanza ujenzi?
Uharibifu ni kwamba kwanza amejenga ndani karibu na mto.
Ni chanzo hapo, lakini pia hapa eneo hili ni eneo ambalo makazi ya watu. Fikiria unajenga godown katikati ya makazi, anaweka kitu gani? Hatujui. Ina maana kama angesema kwamba anabadilisha matumizi, basi angekuwa na utaratibu ameufuata, tungesema ni jambo zuri. Lakini sasa ipo katikati ya mji, alafu katikati ya miji, alafu pili anataka kulitengeneza nini kwa ajili ya biashara binafsi. Asante.
Na sio kanisa mlivyokuwa mnafikiri.
Ni swala la kanisa, ndivyo inavyosemekana kwamba ni kanisa, lakini yeye anasema mwenyewe muhusika kwamba ni godown. Sasa hatuwezi tukasema kwamba ni godown ni kanisa wakati mwenyewe anakiri kwamba mimi nataka kutengeneza makazi ni godown kwa ajili ya kuweka vitu vyangu binafsi.
Kila mwananchi anao haki kwenye eneo ambalo anaona kuna wasiwasi. Lakini mimi nachukua na nasimamia kauli ya serikali. Kauli ya serikali imesema kwamba haijajiridhisha na bado kuna baadhi ya vitu havijafuatwa ili ujenzi uendelee. Na mimi kama serikali nitasimamia hilo kwamba hawa wanaojenga hapa kwamba wasimame mpaka vitu vyote vikamilike, dokumenti zote pamoja na ubadilishaji wa matumizi ya eneo. Kwa sababu hata hilo nilikuwa nalidai, kwa sababu hao wananchi lazima wajulishwe kwamba ile eneo limefanywa mabadiliko. Na zikamilisha taratibu, nitaomba kwamba tuishe mkutano na wananchi wahudhurie ili vitu vyote wavione viko sawa sawa. Sasa hapo tutakuwa hatuna ukinzani tena, aidha waruhusiwe, aidha wananchi kama bwana hiki hakijakaa sawa sawa wakikamilishe, ili iwe ni fundisho kwa watu wengine ambao wanakuja kujenga jenga tu bila kufuata taratibu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.